Injili ya Yohana 6 mstari wa kwanza na kuendelea mpaka ule wa 15. Baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia, na mkutano mkuu wakamfuata, kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akapanda mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate na ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Mwanafunzi wake mmojawapo, Andrea nduguye Simon Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto ana mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi wanaume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi. Kisha Yesu alipotambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena mlimani yeye peke yake. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, haya ni maneno ya ajabu sana ambayo tunayasoma ya kisa cha mikate mitano samaki wawili. Haya ni matendo ambayo kila siku hayatazoeleka. Ni matendo ya Mungu. Haya ni matendo ya Mungu wetu ambayo hayalinganishwi na mwanadamu yeyote yule ambaye amepata kuishi. Lakini tunasoma habari hizi kutuonyesha jinsi ambavyo Mungu wetu sio Mungu wa kawaida, wala hawezi kulinganishwa na wanadamu. Yeye ni Mungu peke yake na hakuna mwingine kama yeye. Tunasoma habari nzuri, habari za Mungu ambaye anaweza kufanya miujiza. Tunaona kwamba hao wanadamu wengi walijitolea kuja kumsikiliza Yesu, ambaye huyo alikuwa na neno la uzima ndani yake, naye huyo alikuwa amekuja ulimwenguni ili apate kutosheleza kila mwanadamu na apate kumsaidia kila mwenye shida apate kuondokana na shida zake. Na tunaona kwamba kweli wanadamu wengi walimfuata. Hapa Biblia inasema kwamba wanaume 5,000 walikuwepo katika mkutano wa Yesu. Ondoa wanawake, ondoa watoto, hawa wote walikuja kumsikiliza Yesu, na Yesu akawahubiria Injili. Lakini tunaona kitu ambacho kiliwavutia sana wanadamu pale ni pale alipofikia kuwapa mikate. Hili liliwagusa sana wanadamu, na tunaona kwamba wanadamu walipobarikiwa na kula na kushiba, basi siku hiyo hiyo katika mkutano huo wakataka kumfanya mfalme wao, maana sasa njaa itakuwa hakuna, sasa shida zitakuwa hakuna, kwa hiyo tumfanye awe mfalme wetu. Lakini sasa Yesu hakuja ili awe mfalme wa dunia hii. Alikuja maana alikuwa mfalme wa wafalme, na amekuja ili kuokoa wanadamu kwa ajili ya maandalizi ya ufalme wa milele ambao unakuja, ambao huo alitaka wanadamu wajue kwamba ufalme wa hapa sio kitu, ufalme wa milele unakuja. Na kwa sababu hiyo wanadamu wakataka wamfanye mfalme wa hapa hapa. Biblia inasema kwamba wakataka wamshike ili wamfanye mfalme, lakini Yesu hakukubaliana na jambo hilo. Mambo ambayo yamejitokeza sana kwa wanadamu yameonyesha yale wanadamu wanayopenda. Wanadamu wengi wanaonyesha katika mfumo huu kwamba mambo ya hapa duniani yana umuhimu sana kwao. Lakini Yesu alienda kinyume na mawazo hayo, kwamba yeye amekuja ili atengeneze mioyo, mawazo yetu, imani yetu kuelekea Mungu kwa ajili ya ufalme wa milele ujao. Sio huu, sio hapa. Lakini tunaona kwamba wanadamu walitaka wao kumfanya mfalme kwa ajili ya mikate. Tukiendelea na habari hii, kabla sijaenda katika habari nyingine, tukiendelea na habari hii tunakuta kwamba Yesu alipoenda sehemu nyingine kwa ajili ya kupeleka Injili, wale wanadamu walimfuata, wakafika pale mahali walikuwa na mkutano jana yake, wakakuta hakuna mkutano siku hiyo, ni peupe, ni patupu. Kwa hiyo wakauliza uliza, ameenda wapi? Sasa wakamtafuta mpaka wakampata. Kumbe kumpata, wakampata yuko kijiji kimoja cha Kapernaum. Huko ndiko siku hiyo amepeleka Injili. Watu wakaja, walipompata wakamfurahia, wakaona he, tumempata. He, leo mambo sijui kama yatakuwa kama jana. Sasa walipomfurahia, Yesu anawaangalia tu. Wakasema, Bwana, tumekuja tukikutafuta mpaka kutoka kule mpaka hapa. Tunakutafuta mwenzetu, Mheshimiwa Yesu. Yesu akawaangalia wala hakufurahia chochote. Akawaambia, unajua ninyi mnanitafuta kwa sababu ya ile mikate. Sasa Yesu hakuwafurahia kwa sababu wanamtafuta. Wamehangaika kweli huku na kule. Wanaenda mji huu wanakuta hamna, wanaenda ule hamna, wakaenda watatu wakakuta tumempata. Basi haya, Yesu tumekutafuta sana. Tulikuwa Bwana tunataka tukuone tu. Haya, kwa hiyo tumekuja mzee. Haya, wanafikiri atasema ketini, mikate iko. Akawaambia, mimi najua mnatafutia nini kwa ajili ya ile mikate na samaki. Hayo yatapita.
Pesi.
Moyo mwepesi. Haya, hebu inua mikono yako juu. Mungu atakupa moyo mwepesi. Mungu Baba, tunakushukuru sana kwa sababu umetupa wokovu, ni roho itokayo mbinguni ya uokozi, na umetuokoa ili Bwana tuende katika ufalme wako, yaani mbinguni. Tunasema jina lako libarikiwe. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema. Bwana, mguse kila mmoja, mpe moyo mwepesi, ondoa mioyo mizito ya kutokuamini katikati yetu. Bwana, ukaweze kuwatia watu wako moyo, na pia wakakujue na wakakuone wewe siku zote za maisha yao, ili wakafurahie wokovu wako, wakafurahie maisha na wakafurahie ama kuolewa au kuoa, Na pia wakafurahie maisha ya wokovu na pia kukaa katika nyumba yako. Bwana, tunasema kama Daudi, Mungu, tukaweze kukaa katika nyumba ya Bwana. Furaha yetu iwe kukaa katika nyumba ya Bwana na kufurahia wokovu wako. Tunasema asante, tukiamini kwamba utagusa mioyo yetu, mawazo yetu, na Bwana kila tunachokihitaji tutapokea kutoka kwako Mungu wa enzi yote. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.